الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bado mimi naendelea na kitabu ya tahara. Leo nitaongelea kuhusu wudhu. Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba ametuamrisha mambo mengi na ametukataza mambo mengi. Na mambo aliyotuamrisha yako hikma. Mwenyezi Mungu hatuamrishi kitu ila kwa hikma, na fiha iko faida kwetu, yani iko maslaha kwetu. Hii faida na hii hikma saa ingine tunaweza tukaijua na saa ingine tunakuwa hatuwezi kuijua hikma yake. Kwa nini kaamrisha kwa hikma? Katuambia mathalan tawadheni kwa hikma gani? Iko hikma, pengine tumeijua, pengine hatukujua hii hikma. Tayeb. Na katika hizi amri ambazo ametuamrisha Mwenyezi Mungu, ametuamrisha kwenye tahara na wudhu kabla ya sala. Iko faida kubwa sana kwenye hili jambo. Maana kwa wewe utakosha mwili wako, utakosha mikono, utatoa uchafu, utatoa dhambi. Maana kila unapotawadha zinaondoka kwenye ile mwili ile mathalan umetawadha kwenye mkono, dhambi zote za mkono zinatoka. Maana umetawadha kwenye uso, dhambi ulizofanya usoni zote zinatoka. Saa ingine unakuwa unafanya dhambi kwa macho, unafanya dhambi kwa mdomo, unafanya dhambi kwa chochote kile katika mwili wako, au mguu unavyokwenda kwenye madhambi, ukitawadha yote inaondoa. Then hii hikma ya Mwenyezi Mungu ya kutawadha. Na katika kutawadha, ambaye anatawadha daiman anakuwa na udhu, hii dalili kwamba huyu mu'min. Yani wewe daima lazima ukiwa wewe una imani lazima uwe daima uko na udhu. Hata inaadhini sala wewe uko tayari, unaswali, unashika mushafu uko udhu. Na kama ni faida hii udhu, يوم القيامة takuwa alama za ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe unavyoona mahali anapopita usoni, mikononi, miguu, يوم القيامة sitakuwa ndo alama zetu, tutakuwa atatujua Rasul sallallahu alaihi wasallam يوم القيامة kwa ummati wa Muhammad kwa hizi alama. Yani dini zingine hawana kama alama tunazokuwa nazo sisi يوم القيامة. طيب, anasema Mwenyezi Mungu Taala, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu biru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Hii aya inasema kwamba ujub lazima au wajib kutawadha kwenye sala. Idha qumtum ila sala, yani mkianza kutaka kuswali fanyeni hivi na fanyeni hivi na fanyeni hivi. Na akasema viungo ambavyo vinataka vipate maji sawa kwa kunawa au kwa kufuta. Idhan wudu inakuwa sharti ya sala, haiwezekani kuswali bila wudu. Idhan wudu shart, na hii wudu iko imegawanyika. Kuna sehemu ya wudu inakuwa faridha, na sehemu nyingine ya wudu inakuwa sunna, na sehemu nyingine ya wudu inakuwa mustahab. Tayeb. Na iko sharti ya wudu. ايش sharti? Naanza na sharti ya wudu. Sharti gani ya wudu? Awal sharti huwa Muislam, uwe una akili, uwe unafahamu na utie nia. Idhan wudu lazima uwe Muislam. Kafir haruhusiwi kuwa na wudu, hata kitawadha sio Muislam. Na lazima uwe na akili, na mwenda azimu sio sharti kwake kutawadha. Kitawadha sitawadha sawa, kwa vile hana akili. Na tamayuz au tamyiz, yani asiwe mtoto, lazima awe mkubwa, ana akili yake, anafahamu yani.
Na lazima katika wudhu utie nia, na nia mahali yako iko moyoni, sehemu ya nia iko kwenye moyo. Yani wewe ukianza kutawadha, wewe unavyoamka unatia nia kwenda kutawadha, khalas na kutosha ile kutawadha. Na kama ni katika sharti ya wudhu, maji yawe yana tahara, moya tahura, mushi tahir. Mimi nilishaangalia kwenye kaseti za nyuma, nilishaangalia maji ambayo yanafaa kutawadha na maji ambayo hayafai kutawadha. Unaweza mkarudia kwenye channel Qur'ani Nuru utakuta. Yaani maji yakiwa na najisi hayafai kutawadha. Na pia natakiwa lazima yawe maji mubaha, yani halali, yani maji ya halali. Yani kuna maji ya haram. Unaweza mathalan huko mahali umekwenda hakuna maji, umenunua chupa au umeiba chupa ukatawadha. Unasema mimi naiba kwa sababu natawadha. La. Au umekwenda kwenye watu wana kisima, umewaomba, wamekukatalia, umechukua kwa nguvu. Haya maji la, lazima iwe maji ya halali. Likiwa manake umechukua kwa nguvu, haijuzu, wudhu sio sahihi, sio sahihi. Na ikiwa unataka kwenda chooni, yani kabla ya kutawadha, kama una choo au una akramakumullah, unataka kwenda choo kidogo au choo kikubwa, nenda kwanza halafu tawadha. Kwanza nenda chooni halafu tawadha. Lakini kama huna shida ya kwenda chooni, haina haja ya kwenda chooni. Lakini ukiwa una shida ya kwenda chooni, kwanza nenda chooni, nawa, halafu ndio urudi utawadha. Mimi nishaona watu anatawadha halafu anaingia chooni. Mbona unaingia chooni? Sasa mimi na wudhu. Sasa umeingia chooni, wudhu umetenguka. Kwanza nenda chooni, ukimaliza mambo ya chooni ndio utarudi utatawadha. Na katika sharti ya wudhu, iwe unaondoa mwilini mwako kitu ambacho kinazuia maji kufika mwilini. Mathalan kwa wanawake, so wanaweka hii rangi ya kucha. Hii rangi ya kucha inazuia wudhu. Kwa hiyo mwanamke yote akitaka kutawadha lazima aondoe ile rangi ya kucha, aiondoke kabisa, alafu ndo atawadhe. Ikiwa atatawadha ataweka ile rangi ya kucha, anaweza akaswali, lakini akitenguka udhu atoe ile rangi ya kucha atawadhe tena. Asiseme mimi nilivaa rangi ya kucha, nilitia rangi ya kucha nilikuwa na udhu, imetunguka udhu, kwa hiyo nitatawadha. La, lazima uitoe, maanake sharti ya udhu. Au nao mathalan unga wa ngano umekujaa mikononi, hata ukija kunawa umekuziba, yani maji hayafiki kwenye ngozi, au udongo mwingi umekaa kwenye mwili, au mshumaa ukiyayuka ule unaweza ukakaa mwilini ukaweka tabaka, yani unaotawadha mwili maji hayafiki mwilini. Lazima uondoe kusudi uwe udhu kusudi maji yapate kuingia mwilini kote pale sehemu za kutawadha. طيب, leo nitaanza kuongelea kama haya ilikuwa masharti ya wudhu. Yani haiwezekani wudhu bila kufanya hayo mambo niliyosema sasa. Hasa nitakuja kuongelea kuhusu faridha, fardhi ya wudhu. Yani kitu gani faridha? Faridha yani lazima ufanye. Usipofanya wudhu wako sio sawa. Awalan kusafisha, kunawa usoni. Kunawa usoni alafu utafanya ile, utasukutua mdomo na utaweka maji puani. Hii katika waghsilu wujuhakum. Manake kwenye uso iko pua na iko mdomo. Hii faridha ya kwanza. Faridha ya pili, utakosha mkono mpaka kwenye mirfaq inaitwaje Kiswahili? Almirfaq nimetizama kwenye translate yake na ni kwamba viwiko. Viwiko. Mimi nakumbuka kama watu walikuwa wanasema vigunzi au wala nimesahau jina lake. Idhan lazima utawadhi mpaka ufike nusu ya mkono pale panapojikunja, pale panapojikunja mpaka hapa hapa. Hapa inaitwa mirfaq. Hii inaitwa mirfaq. Lazima utawadhe, liana Allah yaqul wa aydikum ila almarafiq. Hii faridha. Faridha ya tatu, kichwa sio unawe, ufute kichwa.
Yaqulu Allah wamsahu biruusikum. Masah yani kufuta tu hivi kichwani. Hii faridha ya tatu. Faridha ya nne kukosha miguu mpaka al-ka'bain. Al-ka'bain naona ni visigino, yani mguu una mpaka pale unavyoona unavaa soksi, unapandisha mata soksi kidogo mpaka pana wala nimesahau jina, sikijui jina lake inaitwa nini Kiswahili hichi. Kiarabu kinaitwa al-ka'bain, visigino au sijui vinaitwa nini. Yaqulu Allah Ta'ala wa arjulakum ila al-ka'bain. Farida ya tano at-tartib, yani ايش? Ufataji, yani mathalan utaratibu, mathalan natawadha uso, halafu natawadha mikono, halafu nakuja kufuta kichwa. Yani siwezi mathalan kutawadha nianze mikono halafu nije nitawadhe ninawe usoni, la, lazima kwa taratibu, kwa taratibu. Yani huwezi kutanguliza kitu kiungo kabla kiungo kingine. Huwezi kunawa miguu kabla hujanawa mikono. Na hii katika sharti ya sala. Na sharti inayofuatia la qasdi faridha ya mwisho katika as-sala al-wudu al-muwala, yani kufuatilia wara baada hiki na hiki na hiki. Yani muwala yani ايش? Yani mathalan umetawadha, umeanza kutawadha, ushafika, ushanawa uso, ukapigwa simu, ukatoka kwenda kupokea simu, ukakaa mpaka uso umekauka, afu utarudi utaanza kufanya nini? Kumalizia mikono. La, lazima unatawadha, unaanza mikono, unaanza viganja, unasukutua mdomo, unafanya uso, unakwenda kunawa mikono mpaka unamaliza bila kukatiza. Ukikatiza mathala unaongea na simu au mtu anaku mlangoni, kaja jirani unaongea naye, au umekwenda mahali ukarudi ukaanza, ukiwa utaachilia mpaka kile kiungo kimekauka, unarudia udhu upya. Hii faridha min faraidhi sala. Idhan hadi faridha alizo ambazo amezitaja Mwenyezi Mungu kwenye kitabu la Allahu a'lam kwa nini Mwenyezi Mungu kavitaja hivi vitu, lakini Sheikh anasema pengine hivi vitu Mwenyezi Mungu kavitaja ambavyo hivi vinakuwa vitu katika mwili ambavyo vinafanya madhambi sana. Mathalan akikosha usoni kuna macho, kuna mdomo, unaweza kufanya dhambi kwa hivi vitu. Kila unavyotawadha ni faida yako, kila kiungo cha dhambi zinatoka na hayo maji. Na Mwenyezi Mungu anasema kwa nini katujalia kutawadha, katuamrisha kutawadha. Anasema ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj walakin yuridu liyutahhirakum wa liyutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun. Asema Allah hataki kukufanyeni mathalan uzito, ugumu. Sio kwa sababu anataka atufanyie uzito au ugumu. Anasema mimi nataka kuwataharisha, kuwapa na muwe nadhafa, muwe watu wenye usafi, na hii iwe neema kwenu, itimu neema yenu kwenu, neema ya Mwenyezi Mungu inatimika kwenu, lazima mshukuru. Idhan wudu neema, kwa sababu Mwenyezi Mungu tunatawadha juu hivyo tunapata thawabu. Wewe unatawadha, lakini juu hivyo unapata thawabu. Na kila kiungo ulichotawadha kikifika maji kitoka, ile nukta ya mwisho inadondoka na maji na dhambi zote zinatoka. Kwa hiyo neema ya Mwenyezi Mungu katupa, kwa tunamshukuru sana kwa hizi neema. Ila nimeongelea sharti ya wudu na nikaongelea kuhusu faridha ya wudu. Taib, na wudu mathalan vitu gani ambayo iko katika unaweza ukavifanya vitu vinapendeza, yani mustahabba kama vile sunna. Ukifanya unapata thawabu, usipofanya hupati dhambi. Ukifanya unapata thawabu, lakini ukiacha udhu wako sahih na unapata hupati dhambi yani, lakini udhu sahih. Mathalan kitu cha kwanza mswaki. Rasul sallallahu alikuwa anapenda sana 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 mswaki. Akiingia anapiga mswaki, akiamka anapiga mswaki, akitoka anapiga mswaki, akirudi anapiga mswaki, anapiga mswaki kabla sala. Sasa anasema laula ashuqa ala ummati la amartuhum ala bisiwaki inda kulli sala.
Katuogopea mashaka na matabu, ndio maana hakutuamrisha iwe faridha ya mswaki kila sala. Halafu katika vitu vya sunna pia kukosha miguu mara tatu. Yaani unaweza kukosha na uso na vyote vinavyokosha mara tatu. Hiyo aslan wudu, ikiwa umekosha mara moja, maji yameingia kwenye kila kiungo chako kile cha wudu, imeingia maji tamaman, خلاص haina haja kukosha mara ya mbili na mara ya tatu. Lakini ukifanya mara ya mbili na mara ya tatu umepata thawabu ya sunna. Lakini ukifanya mara moja, maji yameingia kwenye mwili wako, kile chombo ambacho kinatakiwa kutawadha, kwa hiyo uko kwenye khair. Na kutawadha, kuingiza maji mdomoni, si tunaingiza mdomoni, tunasukutua mdomo mara tatu, lakini faridha mara moja tu. Lakini ukifanya mara mbili na mara tatu, hii ni sunna, unapata thawabu. Na binis kwa wanaume wanatawadha uso, alafu mwanaume ambaye ana ndevu anakuwa anaingiza maji kwenye zile ndevu, ndevu zake zikiwa nyingi anaingiza maji, hii sunna. Anaingiza vidole kwenye vidole vyake kwenye ndevu, sunna, lakini asivyofanya haina mushkila, anakuwa inshallah udhu wake sahihi. Na kuanza mkono wa kulia na mguu wa kulia pia nayo katika sunna. Ndani ya Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda kila kitu alikuwa anaanzia kulia. Idhan hii wudu, sharti ya wudu, na nimejua faridha za wudu na mustahabati wa wudu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie katika watu ambao wanasikia neno na wanatimiza ahsan. Wa sallallahu lana wa lakum almazid min alilm an-nafi' wal amal as-salih. Mungu atuzidishie elimu inayofaa na amali njema, na atukubalie sala zetu na wudhu wetu, atupandishe darajata yaum alqiyama, tuwe katika watu ambao ukiwa mbali unaonekana yule katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana fahari, umshukuru Mwenyezi Mungu wewe uko katika huyu nabii, uko kwenye umma wa huyu nabii sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.